Sasa leo hii iko hivi. Na mimi naamini kuwa staili hii itakaa sawa. Yaani imani niliyonayo mimi. Kwa sababu kama unaweza ukatoka hatua moja ambayo ni kikwazo kikubwa, hivi vitu vingine ni vya kawaida.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Mi nafikiri tatizo liko sehemu mbili.
Ndio.
Tatizo la kwanza lipo kwa wanaotoa ARV. Wangekuwa wana majibu bora na kuondoa changamoto zinazowakabili, nyie simngefikia katika maamuzi hayo ambayo mnafikia. Lakini tatizo lipo kwa watu ambao hawatoi maamuzi sahihi, na unapotoa maamuzi sahihi maana yake unatoa ufumbuzi wa kile kitu ambacho kinamkwaza mgonjwa wako au mteja wako.
Sawa.
Sasa mgonjwa anapoona hapati jawabu hilo, anatafuta njia mbadala ili aweze kuondokana na changamoto hiyo inayomkabili.
Sawa.
Kwa mfano wewe kabla hujala dawa yetu ulikuwa unajua hali yako ilivyo na changamoto zinavyokukabili. Baada ya kutumia unaona kabisa mwili wako hatua fulani umetoka umeenda hatua nyingine. Sasa hiyo inatosha kukuamua njia bora kwako ni ipi ya kupita, pasipo kupata ushawishi wa sehemu yoyote au ushauri wa sehemu yoyote.
Sawa.
Inatosha tu kusema bwana, mimi njia yangu ya kupita ni hii, sio njia hii. Ile ni jambo ambalo wagonjwa wengi wanalifikia kwa sababu tu ya kule wanapopewa huduma hawapati jawabu ya changamoto zinazowakabili.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi ninachokiona, sasa utapima baada ya wiki 2 kwa sababu tumekurudisha kwenye wiki ya kwanza ambayo ni sawasawa na mtu ambaye ameanza kupata maambukizi leo au kesho.
Sawa.
Yaani muda masaa 24 kwa mujibu ya kipimo ambacho nimekirekodi takriban dakika kadhaa. Kwa hiyo hebu tumia wiki 2.
Sawa.
Tuone tumepata majibu gani.
Sawa.
Lakini ni vizuri zaidi ukatumia limao, karafuu na kitunguu saumu ukaweka kwenye 4A5, unachemsha, unakunywa.
Yaani
Limao
limao
vijiko 2.